Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Libabas. Hawa ni wanafunzi wa Kitanzania waliokataa kabisa kuamini kwamba mtaala wetu wa elimu hauwezi kuwajengea uwezo wa kujiajiri baada ya kumaliza shule kama inavyodaiwa na watu wengi. Wakiwa kidato cha tano katika shule ya Arusha Science iliyopo mkoani Arusha, tayari wana uwezo wa kutengeneza mafuta ya ngozi yaliyotengenezwa kwa vitu vya asili yaliyo tayari kuingia sokoni kwa matumizi. Achana na hiyo, wanafunzi hawa katika mtaala huo huo ambao watu wengi wanaopiga nyundo wametengeneza gari linalotumia nishati ya umeme wa jua, yaani solar power, na vitu vingine vingi. Global TV tumekita kambi hapa kuzungumza na wanafunzi hao katika mahafali ya kidato cha sita mwaka 2022 na kutuonyesha uwezo wao. Gari waliotengeneza ndiyo inayombeba mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo kumuingiza ukumbini.
Makofi, makofi. Kwa kweli sayansi kwa vitendo tumeiona. Vigelegele jamani kwa jamani. Hii ni surprising kwa Arusha Science. Kweli confidence and competence sasa inaonekana kwa vitendo. Hii ndiyo Arusha Science na ndugu wageni waalikwa na wazazi wetu kwenye mahafali ya kwanza ya kidato cha sita. Mgeni rasmi, mwenyekiti wa bodi na profesa wamefika salama kwenye meza kuu. Sasa wanaelekea meza kuu kwa ajili ya kuanza ratiba yetu.
Kwa majina naitwa Walter Tairo. Tuko kwenye project ya kutengeneza gari linalotumia umeme wa jua. Gari letu hili tulianza hii project mwaka jana. Tulianza kwa kutengeneza gari dogo aina ya minibus ambapo pia na yenyewe ilikuwa inatumia solar panel. Baada ya kutengeneza hilo ndo tukaamua sasa tutengeneze gari kubwa la kubeba mizigo around shule yetu. Campus, kama mwalimu anataka kuchukua kitu anapewa tu gari, anaenda kufuata, analeta shuleni. Ni less costly, highly efficient, few components, best working. Pia gari hili linachajiwa kwa kutumia solar panel na umeme wa kawaida, kwa kumaanisha AC. Kama jua climate condition haisupport kuchaji solar panel, tunaweza kuichaji kwa mfumo wa umeme. Kwa hiyo ile gari letu lina mechanism mbili za kuchaji betri zetu. Sasa main component za hii gari ni 4, ambao kuna storage ambao ni betri, tunatumia betri 4, ambao hizi betri hizi kila betri inatumia volts 12. Pia tuna main controller. Hii main controller yetu ina control gear, ina control speed za motor, ina control accelerating speed, ina control every electrical component kwenye hii gari yetu. Pia tuna circuit breaker. Hii circuit breaker ndo tunaitumia kama ufunguo wetu wa kuwashia na kuzimia gari. Kwa hiyo hapa kama tunataka kuwasha gari, tunawasha tu circuit breaker on, gari linawaka. Sema ili gari letu hata tukiwasha halitoi sauti kwa sababu ni umeme, umeme ni noise, haina noise pollution. Pia ili gari letu lina uzito wa kilo 600 na linaweza likabeba nusu tani. Na pia gari letu hili linaweza likaenda kilomita 160 ndio iishe charge. Interesting fact about hili gari, pia chaji ikipungua tu ikifika volt 41, gari linakuwa linajizima lenyewe, huwezi washa. Linakuwa linajichaji, liko kwenye process ya kuchaji. Chaji ikikuwa sufficient kuendesha gari, ndio unakuwa unaweza sasa kuendesha gari. Another, ukiangalia gari letu unavyoliona bado sio complete. Hii ni phase 2. Kwa hiyo bado hatujalimaliza kuwekea mitambo yetu hapa hivi. Tunalitaka tutumie knowledge tuliofundishwa darasani kuhusu ICDL, kwamba tunatumia Internet of Things kutengeneza gari, gari leo automatic. Wewe unaweza ukaliita gari kama magari unavyosikia magari ya Tesla, magari yanayotumia umeme. Kwa hiyo ile gari unakuwa tunatengeneza kama tu software, tunawekea mapping, unakuwa unaweza ukaliita likakufuata, unaweza kaelekeza tu mahali likaenda. Ndio hivyo sasa, ndo main of our objectives to do that. Napenda kumkaribisha mwenzangu kama ana la kuongezea aongezee.
Kama tunavyojua gari letu Gari letu ni two way charge, kwamba linatumia sola na linatumia umeme endapo kutakuwa hamna jua. Kwa na pia tuna components kama gia hapa hivi ambazo gari inaweza kwenda mbele na nyuma. Na pia hii gari haina pollution aina yoyote, haina makelele wala haitoi harufu mbaya wala haitoi hewa yoyote. Kwa gari yetu ni very much effective na inasaidia sana. Ila pia tunatumia IoT kwamba tunategemea kwamba in the next time in phase 3 kutakuwa na tuta apply IoT kwamba tutaweka sensors, tutaweka cameras na tutaweka vitu mbalimbali kwamba gari litakuwa lina uwezo wa kujiendesha lenyewe bila kuendeshwa, na pia litakuwa ni two way kwamba mtu akitaka kuendesha na pia mtu akitaka linaweza pia likajiendesha. Ila pia the main component hapa hivi kwa ajili ya hili gari ni kwa ajili ya kusaidia vitu hapa shuleni, kubeba mizigo, kusafirisha watu around the school campus or nearby. Ila pia inasaidia hili gari lina uwezo wa kwenda kilomita 60 kwa lisaa, ila pia linaweza kuenda kilomita 150 mpaka 160 bila kuisha chaji. Then after that litakuwa limeisha chaji, na kwa sababu inatumia sola, kama kutakuwa na jua litakuwa recharged. Kwa hiyo sio ngumu, ni ngumu sana gari kusimama. Ila pia the next time you come mtakutana na aerodynamics nzuri zaidi na mtakutana na gari ambalo ni bora zaidi.
Mwisho kabisa, shule inawasaidiaje kusapoti mawazo yenu?
Shule inatusaidia, shule imetuprovidea vifaa vyote hivi, imetupa opportunity ya kuwepo kwenye hii project, ila pia shule imeweza kutupa opportunity ya kutumia internet ya shule kwa ajili ya kujua, kwa ajili ya kujifunza zaidi namna ya kudeal na haya magari, ila pia kutumia ICDL tunayojifunza ambao ni shule pia imetuprovidea hiyo opportunity, inatusaidia kwa namna moja au nyingine kuboresha uwezo wetu wa darasani na pia kuboresha uwezo wetu wa kwenye jamii kwa kutengeneza na kuwa creative kiasi hichi.
Kwa majina naitwa Dorcas, ni mwanafunzi wa PCB Arusha Science. Sisi project yetu inahusu na kutengeneza vitu vya asili. Kwa majina naitwa Dorcas Vincent, mwanafunzi wa Arusha Science PCB. Project yetu inahusu na kutengeneza vitu vya asili kama shower gel, kuna sabuni ya papai na mafuta ya ngozi ya shea butter. Tumeamua kutengeneza vitu vya asili maana watu wengi walikuwa wakitumia vitu vya kemikali ambao ukitumia baada ya muda fulani inakuletea madhara ya ngozi. Lakini pale unavyotumia vitu vya asili inakupa mng'ao asili na ngozi yako inabakia vile vile bila kuharibika hata kama ukiacha kutumia baada ya muda fulani.
Aya, kwa majina naitwa Doreen Mroso, ni mwanafunzi pia wa Form 5 PCB katika shule ya Arusha Science. Na bidhaa ambayo naenda kuelezea ni shower gel hapa. Hii shower gel imetengenezwa katika vitu vya asili ambapo tumetumia mchele, karafuu pamoja na maziwa kwa sababu zote hizi zina very good importance katika mwili wetu. Kwa mfano mchele una vitamin C pamoja na salicylic acid. Vitamin C inasaidia katika kuondoa dark spots na hizi chunusi na harara ambazo zinapatikana katika uso au katika ngozi ya binadamu. Lakini pia salicylic acid ni nzuri kwa sababu ina prevent skin irritation ama cracking of the skin ambayo inaweza ikasababishwa na bidhaa ambazo zina kemikali nyingi nyingi au vitu vingine. Lakini pia kuna karafuu. Karafuu ni nzuri pia kwa sababu inasaidia katika kuprevent wrinkles ama makunyanzi ambayo yanaweza kutokea katika ngozi. Na bidhaa ya mwisho kabisa ambayo tumeamua kutumia ni mchele, ambao mchele ina vitamin E, ambayo hii vitamin E inasaidia katika whitening the skin na kuifanya hizi ikawa na that natural glow na pia kuing'arisha ngozi.
Naenda kuelezea sabuni ya papai. Hii sabuni ya papai tumetengeneza kwa kutumia papai tu, ambayo papai ni nzuri sana for our skin. Kwa sababu papai soap ina contain the papai fruit, ina contain papain enzyme, vitamin K na vitamin C. Papain enzyme ni nzuri kwa sababu ina help in removing the dark spots, because as we grow and age our skin tend to form the dark spots ambazo hii papain enzyme it helps in removing it. Pia ina vitamin C na vitamin K. The vitamin C ina help in whitening the skin Ina help in whitening the skin na pia inasaidia kufanya ngozi yetu iwe soft. Na pia the vitamin K inasaidia kutoa makunyanzi, yani the aging, kwa sababu tukigrow skin zetu zinachoka, na pia because of the weather condition, the sun inafanya skin zetu kuwa na makunyanzi. So the vitamin K ina help in removing the aging.
Kwa majina naitwa Gladness Steven na naenda kuelezea kuhusu product yetu ya Shea Butter. Kwenye hii product yetu tumetumia shea butter, microwax lakini pia white oil. Kwenye hizi components, shea butter kama yenyewe ina essential oils na fatty acids ambazo zinasaidia ku nourish the skin, inasaidia nywele kukua, lakini pia inasaidia kwenye sun protection. Kwa sababu ya benefits ya shea butter, ina promote product yetu kuwa na aina nne ya matumizi. Unaweza ukatumia kama lip balm, unaweza ukatumia kama mafuta tu kama petroleum gel ambayo inakubali ngozi ya aina yoyote, kama una ngozi kavu, una ngozi yenye mafuta au una ngozi ya aina zote. Na wale pia ambao wana ngozi ambazo ni sensitive. Lakini pia unaweza ukaitumia kama sunscreen, maana siku hizi mionzi ya jua ina lead kwenye magonjwa mengi kama vile skin cancer ambayo ukitumia shea butter inaweza ikasaidia.
Arusha Science ni shule inayotekeleza kikamilifu mtaala wa Tanzania ambao ni competence based learning. Sayansi kwa vitendo ndio mfumo wetu wa kufundishia hapa Arusha Science. Wanafunzi wanawezeshwa kujenga ujasiri na kujiamini, confidence, umahiri, competence, ubora, excellence katika sayansi, teknolojia, injinia na hesabu. Ili kufanikisha jambo hili, shule imewekeza kwa kiwango kikubwa katika maabara za kisasa zilizosheheni vifaa vya kutosha vya kufundishia sayansi kwa vitendo. Ni shule ya kwanza ya kimapinduzi iliyojikita katika kufundisha mchepuo wa sayansi kwa taasisi zifuatazo: PCM, PCB, PGM, PMC, CBG na EGM.
Za kuendesha dunia watatoka, inabidi watoke Afrika kwa sababu hakuna mahali pengine wanakoweza wakatoka. Kwa hiyo kwa kweli mulaze damu nyie wenyewe. Hiyo ndio dhana yetu kwamba Arusha Science iwe ni kitovu, iwe ni chachu ya kuisaidia Afrika ifikie lengo hilo. Na nimalizie kwa kuwashukuru wanafunzi wanaograduate leo. Mmeset very high standard. Tuwapigie makofi. Mmeset very high standards in everything. The most important standard mlioset ni kutokata tamaa. Sababu hii shule kwa kweli ni ngumu. Alivyosema mwalimu hapo, ukiingia hapo unaweza kukata tamaa ukafungasha ukaondoka. Basi hiyo ni standard ya kwanza. Hakuna kukata tamaa. Standard ya pili mlioset kuwa model students in terms of discipline, in terms of kujituma, in terms of kuwajibika, we are really impressed. Tunawashukuru sana. Ninawahakikishia kwamba mkiendelea hivyo mnapokwenda, the sky is not a limit. The sky is just a stop on your way to space. Mtafika mbali. Baada ya kusema haya, ninaomba sasa nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha mgeni.
Mmemaliza shule, kazi ndio inaanza sasa hivi, ndio kazi inaanza. Wazazi wenu wamejitahidi, wamewapeleka O level, wamemaliza A level, ndio hii mmemaliza. Mambo mnayofanya hapa ni makubwa sana, hayatakuwa makubwa kama iwapo mkitoka hapa mtaenda kupumzika. Naomba niwashukuruni sana kwa kunialika siku ya leo, na naomba haya niliyowaambia ya kuchanganya akili yako na kazi kwa bidii ndio iwe silaha yako ya mapambano ya maisha yako. Asanteni sana.
Asante sana mgeni rasmi.
Kwa maneno mazuri ya kutujenga. Nashukuru tu kwamba mgeni rasmi hapa ametuongezea darasa la kujiongeza. Mlikuwa nalo? Sasa mkitoka huko mkiingia mtaani kuna somo la kujiongeza.